Ya bao 1-1 katika uwanja wa Amani inawaondosha mabingwa wa kihistoria wa ligi ya kandanda Tanzania Bara Dar es Salaam Young Africans baada ya kushindwa kwenye uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa baina yao na wapinzani wao Singida Big Stars katika mchezo wa hii leo. Sare ya 1-1 unawafanya Young Africans kupata alama tatu, lakini zinawafanya pia kuwa sambamba na Singida Big Stars kwenye alama 4, isipokuwa kwenye uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa wanatofautiana huko. Karibu tuzungumze na Hussein Masanza, yeye ni afisa habari wa kikosi cha Singida Big Stars. Kaka, hongereni kwa mchezo, hongereni kwa matokeo, hongereni kwa kusonga mbele.
Asante sana ndugu yangu, asante sana. Umeenda kuwa usiku mzuri kweli leo.
Ilikuwa mechi ya namna gani? Kuna pressure fulani hivi mlikuwa nayo?
Of course mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo mzuri sana wa ushindani. Unaona timu zote zilikuwa zinapambana. Yaani ilikuwa ni mapambano ya kufa na kupona. Kwa mtu ambaye hakufuatilia angeweza kudhani labda ni fainali inayocheza hapa leo. Yanga ametupa upinzani mzuri, lakini sisi tuliamua tuna jambo letu leo na tukasema tutapambana kufa na kupona kuhakikisha tunapata tunachokitaka. Na ambacho tulikuwa tunakitaka ni vitu viwili tu. Either tupate magoli matatu, na I mean pointi tatu. Ona sasa furaha imezidi mpaka anachanganya maneno. Ilikuwa either tupate alama ushindi kwa alama tatu au tupate alama moja kwa ajili ya kuvuka. Na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulichokipata ni alama moja, lakini imetuvusha na wenzetu. Sisi tumevuka tunaenda nusu finali, wenzetu kesho asubuhi watavuka kwenda zao Dar es Salaam.
Wote mtavuka, lakini mnatofautiana namna ya kuvuka.
Wote tutavuka, lakini sisi tutavuka kwenda zetu nusu finali na wao watavuka kwenda zao Dar es Salaam kwa boti ya asubuhi alfajiri kesho.
Yupi mwenye mvuko mzuri?
Awe mahesabu piga wewe sasa, nani mwenye Lakini kiukweli tunawapongeza sana, tunawapongeza Yanga, wametupa mchezo mzuri, ulikuwa ni mchezo wa kiungwana wa ushindani.
Nipige mimi.
Nadhani ilikuwa ni vita ya uwanjani tu, lakini nje ya uwanja bado tunabaki kuwa ni timu ambazo zote zilikuwa zinataka kupata kinachokitaka na sisi tumekipata. Kwa hiyo tunawaheshimu na tunaendelea kuwaheshimu kwa sababu wametupa upinzani mzuri. Tutakutana kwenye michuano mingine.
Kuna yale maswali magumu ambayo ulisema tunahitaji kwenda kuulizana. Vipi, kuna moja au mawili yameulizwa?
Haya hapa yameulizwa leo hapa, ilikuwaje wakatufunga goli 4 kama tumesimama? Nadhani majibu yake yameanza kupatikana hapa, na mchezo wa leo tulikuwa tunatamani kikosi kizima cha Yanga kingekuwepo hapa, kile ambacho tuliachana nacho kule Dar es Salaam, lakini kwa bahati mbaya kuna baadhi hatukuwaona, lakini yote yote ni Yanga, tumecheza na Yanga, hatujacheza na timu nyingine yoyote. Kwa hiyo maswali magumu tutaendelea kuulizana kwenye mechi zinazofuata.
Kwa mara ya kwanza kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, kwa mara ya kwanza mpaka hatua ya nusu fainali. Ni fahari kiasi gani kwa Singida Big Stars?
Ukitazama hichi ninachokisema hapa, nadhani kinaenda kuwafungua macho watu wengi. Singida Big Stars mpaka sasa tukihesabu umri wetu ni miezi 6 tu. Ni timu ambayo ni ngeni, si kwenye michuano hii, sio kwa mashindano hayo tu ya Mapinduzi, lakini timu ngeni pia katika ligi kuu na Tanzania kwa ujumla. Lakini miezi 6 hii imeonyesha kama ni timu ambayo ina uzoefu wa miaka zaidi ya 60. Sasa kwetu ni faraja kuona kwamba tumekuja na timu ambayo inafanya vizuri na timu ambayo inakata kiu ya mashabiki wengi wa mpira kwa kufanya performance nzuri kama hivi. Umeona uwanjani hapa tumejizolea mashabiki wengi sana leo, wengine ambao tumeshangaa hata wametokea wapi, ni kwa sababu ya mpira mzuri ambao ulikuwa unachezwa hapa, na hii inatutia nguvu, haitufanyi kwenda kujivuna, bali kwenda kujipanga zaidi kwa ajili ya kuendelea kufanya vizuri ili tuzidi kupata mashabiki wengi zaidi.
Dhamira ya ile safari ya kutokea Singida mpaka visiwani Zanzibar, hapana shaka bado inaendelea.
Safari bado inaendelea. Leo ni hatua nzuri, tumevuka, tunaenda nusu finali, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini safari haijaisha. Bado tunatakiwa tucheze nusu finali tufuzu. Nadhani tunacheza na Azam FC. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nyingine pia ngumu ya ushindani, lakini tunajiandaa. Tulichokifanya leo tutaenda kukifanya maradufu. Naamini kocha Hans na benchi lake la ufundi wanaenda kuboresha yale maeneo ambayo watakuwa wameona ni mapungufu kwa ajili ya kwenda kushindana na Azam. Azam wamekuja na timu nzima hapa. Nilikuwa namsikia rafiki yangu Zaka. Kwanza Zaka, nimekumbuka. Zaka za kazi, babu, rafiki yangu sana yule bana, alikuwa kwenye likizo, likizo ambayo hakuitarajia. Kuna jamaa wangu alikuwa anamtania, alikuwa yupo kwenye maternity. Kwa hiyo amemaliza salama likizo yake, nimefurahi kuona amerejea, na amerejea katika kipindi ambacho tunaenda kucheza nao nusu finali. Kwa hiyo unaweza ukaona msisimko wa mechi Azam na timu yetu, kwa sababu tulishakutana pia na wao, pia tuna maswali yao pia ya kuulizana. Tulikuwa na maswali na Yanga, tumemalizana hapa kidogo, nusu ya maswali yamejibiwa hapa, lakini bado tutaulizana tena zaidi. Azam nao tuna maswali nao kwa sababu walitufunga pia nao kule Chamazi, tutaulizana kwenye nusu finali. Kwa hiyo wale ambao tunaulizana maswali, matokeo yake yanaonekana kama hivi. Kwa hiyo tunaamini pia Azam maswali ambayo tutaulizana majibu yatakayopatikana yatatuvusha kwenda finali.
Performance ya mchezo wa hii leo, wewe binafsi kama mdau wa soka, unaweza kutamani kama performance ya leo, ubora wa mchezo wa leo ungekuwa hata ni mchezo either wa nusu finali au finali?
Mchezo wa leo una taswira zote za kuwa ni mchezo wa finali. Yaani ndio maana nilisema mwanzo hapa, kwa mtu ambaye ameingia tu uwanjani pap anaweza akajua mchezo ulikuwa unachezeka leo ni finali kati ya Yanga na Singida Big Stars. Lakini hii ni hatua tu ya kutupeleka nusu finali. Ulikuwa ni mchezo mzuri sana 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 sana. Big Stars wameonyesha ukubwa wa Jina, ukubwa wa uwezo wao kama wachezaji, na wamefanya kile ambacho naamini mashabiki wengi wa Singida Big Stars wamefurahi kukiona.
Kwa kule ambako mnaelekea sasa, baada ya matokeo vipi? Umemtumia hata message rafiki yako Ally Kamwe?
Ally Kamwe kakimbia.
Amekula nyoya.
Ally Kamwe mapema tu leo, aliogopa hata kuja uwanjani. Mapema tu leo amekula nyoya, amekula nyoya.
Lakini uliwasiliana naye?
Na nimekuta miss call zake hapa, sijui alikuwa anataka kuniambia nini, ni labda alikuwa anataka kunipongeza kwa sababu ni fair play. Tunashindana nje ya uwanja lakini baada ya matokeo tunapongezana. Hizi miss call zake naamini za kunipongeza, lakini nimeshangaa ndugu yangu kwa nini amekula nyoya mapema. Nilitamani tukae naye pale juu tushuhudie mchezo mzuri kama huu.
Vipi, unaweza kumsindikiza kesho?
Amekula nyoya, hata mechi hajaja kuangalia. Hayupo kabisa Zanzibar.
Kesho sasa safari ya nani ipo au ndo Zanzibar pia kashaondoka?
Hayupo Zanzibar kabisa, Ally Kamwe hayupo Zanzibar. Abdulaziz Alwata na Abdulaziz Kipanduka hayupo Zanzibar. Hawapo.
Au alijua shughuli yao itaishia hapa?
Walijua, niliwaambia. Niliwaambia shughuli yao itaishia hapo kwa maneno ya kakaangu Wilson Oruma.
Wilson Oruma. Bwana, shukrani sana na kila la heri.
Asante sana ndugu yangu. Ni furaha, ni furaha. Kwa hiyo wasichukulie vibaya, ni utani, ni furaha, lakini tunawapongeza, mchezo ulikuwa kiungwana sana.
Shukrani sana.